Tunafika muda wa kumtolea Bwana sadaka, na kabla ya yote tunakwenda kusoma katika Injili kama inavyoandikwa na Mathayo sura ya 6 na aya ya 19 hadi mstari wa 21. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 6 na aya ya 16, ya 9 na 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Kwa hiyo tunaalika wale wanaokesha kwa ajili ya kuombea mkutano wakaribie, na sote tuwe wima kwa kuimba wimbo huu wa kumtolea Bwana sadaka. Karibu.
Oela ya kutende aonao nione ibya ukile wake.
Monya wane Yesu, ibyaungilwe wane ulila. Monya wane Yesu, ibyaungilwe wane ulila. Monya wane Yesu, monya wane Yesu, ibyaungilwe wane ulila.
Abachenjiwe, abachenjiwe. Yesu abutile Betele.
Ile nyumba ya ng'ombe wabale vete abotelwe abotelwe wetu abotelwe wetu nyama bale vete abotelwe Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Abotite ine, abotite ine, atule nange na chose abotite. Amen, amen, amen. Amen.
Naomba mzee anachimalachi kuombea sadaka.
Bwana Yesu, tenda kazi na wanadamu uwe pamoja.
Tata mwene ombe wakeri ikulu lyose na ise watena mwakole mangalo mbaka oli watusanganya yanga kuraube umembe ekile wiuma tungaletwa wa mwitu ila eletwa sekeseke ya ilembo liya mwitu. Mwakole manga, mwakole manga mu byose byoekile wabe batu baubela lulutake ulwelele na byose byokitwa nero Ibe mopelo. Na bale babibe a ubaye pelo ndi bali mumonena mbile. Lomba kama ya bumi ambuyo mbele mana. Nigila china ya Yesu twaomba. Amen.
Bwana asifiwe. Tumefika tena muda wa kusikiliza nyimbo za kwaya. Karibu.
Eske ole atu unaimana wa waende picha mkutano wose? Tunaye. Hadi. Obo. Mutu kingelo chi.
Mbola mubabalanga msenge. Ole bato bashaonda ilama. Olokolo. Shietebo bataoba bahonda. Ilama msenge. Mbola mubabalanga msenge. Ole bato bashaonda ilama. Olokolo. Shietebo bataoba bahonda. Ilama msenge. Shietebo bataoba bahonda. Ilama msenge.
Ila mamumba emosa kabile jangene kabile jangene mbochana.
Ulumbaka ilama mulumba emosa tonalama na alembe. Ulumbaka ilama mulumba emosa tonalama na alembe. Wala mulamba olokolo mulumba eshimoso ambochwanale. Wala mulamba olokolo mulumba eshimoso ambochwanale.
Ole misalaba ya mishingamanga. Chieta bechubana baombekekyo iyanja. Lombaka msalaba omo inose oya msalaba wa Yesu. Ole misalaba ya mishingamanga. Chieta bechubana baombekekyo iyanja. Lombaka msalaba omo inose oya msalaba wa Yesu.
Msalaba wa Yesu. Yesu isongwe tomolile. Oya.
Iwe jina lake lastahili. Ametenda makuu, ametenda maajabu, lisifiwe jina lake lastahili.
Habari njema tuimbe, habari njema tuimbe, habari njema tuimbe, habari njema tuimbe. Wokovu tumepata kwa damu ya Yesu aliposumbuliwa na kuteswa. Wokovu tumepata kwa damu ya Yesu aliposumbuliwa na kuteswa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuchubuliwa tumekombolewa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuchubuliwa tumekombolewa. Habari njema,
Tuimbe,
habari njema,
tuimbe,
habari njema,
tuimbe,
habari njema,
tuimbe.
wokovu,
Wokovu tumepata kwa damu ya Yesu aliposumbuliwa na kuteswa.
wokovu,
Wokovu tumepata kwa damu ya Yesu aliposumbuliwa na kuteswa.
kwa kupigwa kwake,
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuchubuliwa tumekombolewa.
kwa kupigwa kwake,
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuchubuliwa tumekombolewa.
kwake.
Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi lake. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi lake. Ametenda makuu, ametenda maajabu, lisifiwe jina lake lastahili. Ametenda makuu, ametenda maajabu, lisifiwe jina lake lastahili.
Habari njema,
Tuimbe,
habari njema,
tuimbe,
habari njema,
tuimbe,
habari njema,
tuimbe.
imba wokovu,
Wokovu tumepata kwa damu ya Yesu
wokovu,
Bariki sana uimbaji.
Basi hatupo kwenye mashindano, si ndio? Lakini tunashindania imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tunaimba nyimbo na tunaweka imani katika Yesu, basi Mungu atubariki. Na tunaomba waimbaji tujipongeze wenyewe kwa kazi. Asante, asante. Ehe. Hata mbingu inafurahi. Malaika wanaoungana pamoja nasi kwenye mkutano wanafurahi wanaposikia nyimbo mzuri pamoja na muziki wa kumtukuza Mungu. Lakini zaidi ya yote tutafute viwango vya kiroho, kuwa na viwango vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vya kiroho. Basi tunaendelea na matangazo yetu. Tumekwisha karibisha wageni na hivi tunasema kwamba mkutano wetu unaendelea hivi, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuonyeshe ukomavu wa kiroho wakati tunapokuwa kwenye ibada. Tunatulia, tunasikia nyimbo, tunasikia mahubiri tukiwa tumetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo linaonyesha ukomavu kiroho. Na hivi tulivyotulia katika nyimbo, pia tutulie katika kusikiliza neno la Mungu. Ndio itakuwa vizuri zaidi. Tunaendelea mpaka kesho. Kwa wenzetu wa mashariki, wale waliotawaliwa na Waingereza, Pasaka yao inaisha siku ya Jumatatu. Ndio sikukuu kabisa ya Pasaka. Lakini kwetu sisi ambao tumetawaliwa na wale wengine, wanakamilisha ile Jumapili. Tunawaalika kesho tuje tunajiandaa ili tukamilishe mkutano wetu vizuri. Kwa hiyo ibada ya kesho kama kawaida tutakuwa na ibada mbili. Tutakuwa na ile ibada ya ushirika, ile waliouliza uliza maswali, je, mtu asiyebatizwa kwa nini? Lakini sisi tunawakaribisha wale wanaobatizwa tuje tushiriki ushirika mtakatifu. Wale waliofanya agano na Mungu kwa njia ya ubatizo tunawaalika, na saa 3 kamili tutaanza ibada yetu ya meza ya ushirika, kushirikiana na Yesu katika meza takatifu, tukikumbuka mwili na damu yake vilivyomwagika kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo mwe tayari kesho, tujiandae kiroho na tujiandae kuja mapema. Pamoja na hayo, kesho kama kawaida yetu tutakuwa na sadaka mbili. Sadaka ya kwanza itakuwa zile sadaka zetu za kawaida za hiari, na pia tutakuwa na sadaka ya mchango kuchangia shule yetu ya Biblia. Tuna shule ya Biblia haina wadhamini, wadhamini ni kanisa. Kwa hiyo uje unajiandaa pamoja na mchango wako wa kuchangia kwa ajili ya maendeleo ya shule la Biblia. Na tayari shule tumekwisha fungua, na wewe ambaye ungali unabakia unasalia, tunakualika uje. Si vizuri Mkristo kutokujua imani yake, na ndio maana tunakumbwa na imani nyingi.
Kwa kutokujua imani ya kanisa lako, ndio maana tunakumbwa na wale wengine wanaotembea na mabegi wanakuja kutufundisha imani zingine za kupotosha. Kwa hiyo mabinti wa vijana mnakaribishwa. Mwaka huu kanisa letu nimeutangaza ni mwaka wa vijana, na andiko letu la mwaka huu ni waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 na mstari wa 14. Inasema, ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo ni mwaka wa vijana. Kanisa wameona katika mpango wa miaka 10 ya kutangaza Injili. Injili ya wazee tunachoka kutembea, tunachoka kufanya kazi. Kwa hiyo mwaka huu unatangazwa umebatizwa mwaka wa vijana, na wewe hutaenda kuhubiri usipofundishwa. Kwa hiyo tunawaalika vijana tuandae kwa ajili ya kanisa la kesho. Sisi wazee tumekwisha expire, tunasema ku expire, eh? Umemalizika. Sasa tukiisha si sote, kanisa litabaki na nani? Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wetu kuja kusoma shule la Biblia. Kuna mpango mzuri ambao umeandaliwa pale, ni mpango wa cycle long. Tumebadilisha sura ya kanisa, badala ya cycle court tunaiweka cycle long. Na hiyo cycle long kila mwaka utakuwa na miezi 6 tu. Bwana Yesu asifiwe. Miezi 6. Yaani kwa mwaka tu unamaliza miaka mingapi? Miwili. Mwaka mwingine ingine miwili, basi unapata diploma yako ya cycle long. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitaka tuwaambie hivyo kwa sababu tujue yale mafundisho mnayokwenda kuchukua kule hayatawajenga. Ni mafundisho ya kubomoa. Njoni mpate mafundisho ya kanisa letu ili muwe watumishi wazuri wa kanisa la kesho. Baada ya kumaliza ibada, watumishi wote tutakuwa na, jana tulisema moja na leo tutakuwa na matatu au manne ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tuna tangazo za misiba. Tunasikitika kutangaza kifo cha mchungaji Revera Samuel Bazira. Kwa wale walioishi kwetu, yeye alikuwa mchungaji pale section ya Kenya Nundu, na hapa Mtabira yeye alikuwa mkuu wa jimbo miaka mingi pale. Baadaye akabaki mdogo yake nani, Jonas Ndikurio, amefariki juzi pale Burundi. Kwa hiyo kanisa tunaungana pamoja na familia na kanisa kwa ajili ya msiba huu. Ni mtumishi wetu, tulitumikiana naye siku nyingi kwetu Kongo na hapa Tanzania ameshiriki, amefanya utumishi mkubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawatakia amani ya Bwana. Amen.
Amena.